Taifa la Kenya likijitayarisha kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwezi Agosti, wito unazidi kutolewa kwa wananchi na wanasiasa kuhakikisha wamedumisha amani na kuwachagua viongozi watakaojali maslahi yao. Taifa la Ulaya kwa ushirikiano na IEBC wanawashirikisha vijana wa taifa la Kenya kwenye kampeni mpya ya uhamasisho wa kisiasa ili waweze kutambua hatima ya Kenya ya siasa kabla ya uchaguzi mkuu.
And I came here today to witness our concert for peace and to mobilize youth and to show the youth that their voice counts and that we need to have peace. Peace in Kenya always, but especially now in this electoral period.
Msimamizi wa wanarika kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Joel Moita alisema kuwa wamepanga miradi itakayoridhisha kwa vijana ili kuimarisha ushiriki wao kwenye uchaguzi.
My prayer and my desire is to see young people increasingly participating in a meaningful way in this particular election. And this is what Chukua Kura Yako, the Octopizzo Foundation supported by the European Union, is doing. That this time it is going to be different. Young people are going to come out, not to throw stones to anyone, but to ensure that they participate as electoral official, they participate as peaceful voters, and also elect prudent leaders who will be able to steer this country ahead.
Hatua hii ya kuwahusisha vijana vilevile imechukuliwa kutokana na idadi dogo ya wapiga kura vijana ambao kila wakati wa uchaguzi hukosa kujitokeza ipasavyo, ilhali uongozi unahusisha sana maslahi ya ajenda za siasa katika taifa la Kenya.
Na it's very important that young people are involved because na feel hata mi personal na feel hakuna time kwa era yangu yenye nimegrow nimeona msee young kwa hizo leadership roles zenye tunaweza look up to. It's been the same people and we are trying to be the trigger of young people to start leadership roles. Isikuwe tu si tunapiga kura, pia si tuanze kupigiwa kura at some point.
Caro Christopher, Undugu TV.